Kiri mtazamaji, na karibu kwenye kinaganaga cha mizizi ya habari. Tunaanza na habari kuwa zaidi ya wafanyakazi 2500 kutoka kampuni ya maua ya Oserian huko Naivasha wamefutwa kazi ikiwa mojawapo ya mipango ya kuboresha huduma za kampuni hiyo. Wafanyakazi hao waliokuwa katika mkataba wamefutwa leo asubuhi na kuelekezwa kuchukua masalio ya mishahara yao kupitia kwenye benki. Taarifa hiyo inakanzwa na itakujia kwa kina mwendo wa saa 2 usiku. Tukisonga mbele ni kuwa waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i amesema kuwa mwanaharakati wa NASA Miguna Miguna anayo fursa ya kurejea nchini wakati wowote anaotaka, ila tu anapaswa kujaza fomu za kumrejeshea uraia wake wa Kenya. Matiang'i amekanusha madai kuwa serikali ilimfurusha Miguna Miguna nchini. Akizungumza mapema hii leo alipofika mbele ya kamati ya bunge kuhusu masuala ya usalama, Matiang'i amesema kuwa serikali haikumpokonya Miguna pasipoti yake, ila alitakiwa kuwakabidhi maafisa uhamiaji ili itiwe muhuri, jambo ambalo Miguna alikataa na hata kurarua fomu alizopewa.
I'm not boarding.
Hapo Jumapili, ndege aliyoabiri jenerali wa kujitawaza wa vuguvugu la NRM Miguna Miguna iliwasili mjini Toronto nchini Canada. Siku mbili tu baadaye, kamati ya bunge kuhusu maswala ya usalama iliwabidisha waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i, katibu wa kudumu katika kitengo cha uhamiaji Gordon Kihalangwa, inspekta jenerali wa polisi Joseph Boinnet na katibu mkuu wizara ya maswala ya nje Karanja Kibicho kueleza bayana msimamo wa serikali kwa suala hili zima la Miguna. Wanne hao walieleza kinagaubaga sababu ya matukio ya Machi 26 katika uwanja wa kimataifa wa JKIA yaliyomhusisha Daktari Miguna Miguna, maafisa wa uhamiaji, maafisa wa usalama, wanahabari, wahudumu wa ndege na hata marubani. Akizungumza Jumatatu alipofika mbele ya kamati ya bunge ya usalama, Matiang'i alisema kuwa serikali haikumpokonya Miguna pasipoti yake bali alitakiwa tu kuikabidhi kwa maafisa wa uhamiaji ili itiwe muhuri, jambo ambalo Miguna alikataa abadan katan.
The Kenya Citizenship and Immigration Act 2011 was not enacted by the executive branch of government. It was enacted by Parliament. Our responsibility as the executive branch of government is to implement that law. It has got prescriptions on what happens when you have lost your citizenship, especially in the context of Constitution of Kenya 2010.
Kulingana na Matiang'i, Miguna kama Wakenya wengine 3,000 wanahitaji kujisajili kama raia wa Kenya tena, kwani alikuwa amepata uraia wa nchi nyingine. Matiang'i alisema kuwa hilo ni kadri na matakwa ya marekebisho ya katiba kuhusiana na uhamiaji yaliyofanywa mwaka wa 2011. Akijibu swali iwapo anajua kuwa Miguna alisukumwa na kudhulumiwa na maafisa wa polisi, Matiang'i aliunga mkono yaliyosemwa na Inspekta Jenerali wa polisi Joseph Boinnet kuwa hakuwa na habari kama hizo, kwani polisi hawangemtia nguvuni Miguna, manake kulingana na sheria alikuwa bado kama abiria ambaye yumo safarini.
The Minister for Interior has no powers under the law to determine the citizenship of a person. That is why if you read the Act, it uses language carefully. You regularize your citizenship after you have rescinded it yourself voluntarily and prescribes the forms that have got to be filled.
Matiang'i alikanusha madai ya serikali kumfurusha Miguna nchini kama ilivyoripotiwa katika vyombo vya habari, huku akisema kuwa alirudishwa tu katika uwanja wa ndege aliyokuwepo kabla ya kutua jijini Nairobi kwa mujibu wa sheria za uhamiaji.
Dubai, I have no connection to Dubai. So I'm not going to Dubai. Let them kill me.
Katibu wa kudumu katika kitengo cha uhamiaji nchini Gordon Kihalangwa kwa upande wake alisema kuwa kisheria ilikuwa vigumu kumruhusu Miguna kuingia nchini kwa mujibu wa sheria za uhamiaji, kwani safari yake haikuwa imekamilika pindi tu alipokataa kuwakabidhi maafisa wa uhamiaji pasipoti yake. Kulingana na marekebisho ya katiba kuhusiana na uhamiaji wa mwaka wa 2011, Mkenya awaye yeyote anapaswa kujisajili upya kama raia wa Kenya kabla ya kurejea nchini iwapo atabadili uraia wake na kuchukua uraia wa nchi nyingine. Brian Itava, KUTV.
Tukiachana hayo Miguna, sasa tunaingia katika masuala ya ndoa. Mtazamaji, una wazo lipi kuhusu ndoa za mitara au wake wengi? Gathoni Wamuchomba ambaye ni mwakilishi wa kike katika kaunti ya Kiambu amewarai wanaume wa eneo la Mlima Kenya kuwa wake wengi kadri ya uwezo wao. Kauli yake imeibua hisia mseto licha ya kuwa katiba inaruhusu kuwepo kwa ndoa hizi.
Rosemary Mwiti ana kina cha taarifa hii.
Ongezeko la watoto wanaorandaranda mitaani, kina mama wenye watoto bila waume na udanganyifu kwenye ndoa ndiyo masaibu ambayo yamemfanya mwakilishi wa wanawake wa kaunti ya Kiambu Gathoni Wamuchomba kutoa wito kwa wanaume kuoa zaidi ya bibi moja.
We need to be very honest. Hawa watoto ambao ni wa single mother, mababa zao wako wapi? And why do we want to pretend that this is not a problem? So for me, I'm saying, in as much as we are talking about our church and our culture, we need to go back to the drawing board and discuss this issue and come up with a solution.
Gathoni ameelekeza wito huu hususan kwa wanaume wa eneo la mkoa wa Kati, kwani eneo hilo ndilo linaonekana kuwa limekumbwa na masaibu haya.
Na Wakikuyu, tuwe honest to ourselves. Tuwe honest to ourselves. When we had our polygamous fathers and our forefathers, what wrong did they do? What crime did they commit? And why did we term it as a crime now?
Katiba ya Kenya inaruhusu ndoa hizi chini ya mswada wa ndoa uliotiwa sahihi na Rais Uhuru Kenyatta mwaka wa 2014. Mswada huu unasema kuwa ndoa iliyoidhinishwa chini ya sheria ya maadili ama sheria ya Kiislamu inadhaniwa kuwa ama inatarajiwa kuwa ndoa ya wake wengi. Pendekezo la Wamuchomba limeibua hisia chungu mzima, huku akipingwa na kuungwa mkono pia na Wakenya.
Ah, manze, do. How can I become the second wife? Like, ah. Me hata kukua side chick, eh. If it's either I become the main chick ama ikae. This thing, monogamous, hapana, I can't just do it. I don't know what other chicks think, but as for me, never. I can't take it. As in, kukua second wife, what for? Heri nikae single, okay.
Katika mahojiano yetu, wananchi wengine walikubaliana na hatua hii na kumpongeza Wamuchomba, huku wakiwataka Wakenya kuungana na Wamuchomba katika ndoa hizi.
Tatu hata nne, bora ukuwe na ule uwezo wa kuoa, unaweza, usione ugumu pale. 'Cause me kwanza nikiona my father alikuwa na bibi watatu, na so sioni kile inaweza nizuia mi kukuwa na hata wanne.
Hata hivyo, swala ibuka ilikuwa uwezo wa kudhibiti familia zaidi ya moja, kwani Wakenya wengi wanahisi kuwa ndoa hizi ni ngumu kutunza, kwani zinaongeza mzigo mkuu kifedha.
Ningemwambia hiyo ni kupotosha watu, sababu kwanza kuoa wabibi wengi inategemea na vile economic iko. Ukiangalia economic yetu ni kama inashuka chini sana, na maisha imekuwa ngumu na inazidi kupanda. Hata tunaambiwa tutafunga mishipi hapa mbele sababu ya uchumi kupanda zaidi.
Kama zilivyo mila na desturi za Waafrika, ndoa za wanawake wengi zinaonekana kama utamaduni wa kawaida. Hata hivyo, utamaduni huu unazidi kufifia kila uchao. Je, Wakenya wako tayari kurejelea utamaduni huu? Rosemary Mwiti, KUTV, Nairobi.
Baada ya serikali kutoa amri kuhusiana na ukataji wa miti, baadhi ya wakulima hasa wa majani chai wanahangaika kufuatia marufuku hayo, kwani kuni hutumiwa katika uzalishaji viwandani. Wakulima hao sasa wanaiomba serikali kuondoa marufuku hayo na kutafuta njia mbadala. Faith Anyula ana kina cha taarifa hii.
You know that our tea factories require fuel for drying the tea. And a lot of this fuel, some of it has been coming from government commercial forests and others from private individuals. And so with the ban, everybody's affected. We are affected, and I'm sure that we'll be able to find a solution as we go into the future. The alternative is to use furnace oil, which is very expensive.
Mtazamaji, taarifa hiyo ya marufuku ya ukataji miti na